Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru sasa anadai kwamba tume ya kukabiliana na ufisadi nchini inatumiwa kusuluhisha tofauti za kisiasa.
Gavana huyo aliyefika kuhojiwa kuhusu zilivyotumika shilingi milioni 52 anadai kuitwa kwake ni njama ya kumfedhehesha kuhusu msimamo wake mpya wa kisiasa.
Alipotoka katika jumba la Integrity, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru hakuwa na furaha. Alikerwa na maagizo ya tume ya kukabiliana na ufisadi humo nchini EACC ya kumtaka afike mbele yake kuhusiana na zilivyotumika shilingi milioni 52 anazosema ziliidhinishwa na bunge la kaunti hiyo kama malipo kwa mpango wa makao wa Ngariama Kusini. Pesa hizo zilikusudiwa kununua, kugawa na utoaji leseni kwa mpango huo wa makazi ili kuwafaidi wakazi wa kaunti ya Kirinyaga.
Why would you call to ask about a decision that has been made by the county assembly and then ask me why did the county assembly allocate money? You should call the county assembly and ask them, not call the governor. What they are alleging is that we should not have deliberated on the matter of the issuance of the titles in cabinet.
Mradi ulioanzishwa na lililokuwa baraza la kaunti ya Kirinyaga. Waiguru anasisitiza kwamba ingawa malipo ya pesa hizo yaliidhinishwa, serikali ya kaunti hiyo bado haijazilipa.
I said this is just an issue of harassment. It is intimidation. It is political. And they wanted this picture of you people here and me here because of politics.
Waiguru sasa anasema maswali ya tume ya EACC yanatatiza shughuli kutoa hati za kumiliki ardhi kwa wakazi wanaolengwa kunufaika.
We were hoping that they will be given the titles before Mashujaa Day. As you know, Mashujaa is in Kirinyaga, and we've been seeing titles being given across the country. So it's really unfortunate that they'll have to wait for a lot longer. We don't know how long.
Gavana huyo anahusisha masaibu yake na siasa kufuatia matamshi aliyotoa hivi majuzi akidai mchakato wa BBI umesambaratika na kwamba anatafakari kuhusu msimamo wake mpya wa kisiasa. Alisema anashauriana na wapiga kura na hivi karibuni atakihama chama cha Jubilee.
When the time comes, we will say which direction we are going, and we are listening to the ground, and we are listening to very many people. So at this point in time, I think it will be premature to say exactly where I'm going. Let me continue listening. Let's continue talking to other people, other leaders, and then we will decide on our political move.
As ANC, we're going to stand in solidarity with her, and we are quoting her to be one of our kingpin in Central Kenya.
John Jacob Kuria, Darubini.
Haya, taarifa hiyo kuhusiana na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru inatutamatishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, tunakuomba usiende mbali, tutakaporudi tutarudi na taarifa zaidi, na kumbuka vile vile hii leo pia tutaingia darasani na Mwalimu Gatonye, na kuomba usiende mbali.